Katika maisha ya Waafrika wengi tumezaliwa katika familia za kimaskini, ndo maana na ndo sababu tulikuwa tufahamu mambo mengi. Wengi sana hatujakwepa vibanda umiza kwenda kutizama filamu. Nadhani watu wengi tunaifahamu filamu ya Bushman, lakini hatumfahamu yule jamaa aliyeigiza kama Bushman mule ndani. Mfahamu mwigizaji Nshau Toma. Mimi naitwa jimmygodfrey. Nshau Toma, jina lake kamili anaitwa Nshau Tekene Koma, ni mzaliwa wa Namibia katika kabila la San ambalo pia huitwa Bushman. Watu wa Namibia walikuwa wakimuita mkongwe wa kuigiza katika miaka yote. Watu hawa wanatokea katika nchi za Botswana, Namibia, Angola, Zambia, Zimbabwe, Lesotho na South Africa. Watu hawa ni wakongwe sana duniani kwa uwindaji na mavazi yao ya asili ambayo huvaa vazi lenye kuficha sehemu za siri pekee kama walivyokuwa wakivaa watumwa. Tukirejea kwa Bushman, alikuwa hajui miaka yake kabla ya kuanza kuigiza. Alikuwa hajui chochote kuhusu maisha yake. Alikuwa akiongea kwa ufasaha lugha ya Otjiherero pamoja na Kiswana. Alikuwa akizungumza vizuri sana, yaani lugha yake mama. Alikuwa hajui thamani ya fedha kwa kipindi hicho. Wao walikuwa wanajua kuwinda pamoja na kulima tu. Kipindi hicho ulikuwa ukiwaambia wao habari za fedha, walikuwa hawakuelewi. We wape silaha za kuwindia, watakupa big up. Aliweza kulipwa dola za Kimarekani zipatazo 300 katika filamu yake ya kwanza iliyokuwa inaitwa The Gods Must Be Crazy, ikimaanisha kwamba miungu inawezekana kuwa na wazimu. Ilikuwa ni filamu iliyogharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 5, lakini movie ya Gods Must Be Crazy ikawa ndiyo movie ya kwanza kufungua milango ya kwanza kuigiza. Akaweza kuigiza filamu ya Crazy Safari, Crazy Hong Kong na filamu ya The Gods Must Be Fun in China. Lakini filamu yake ya kwanza ni Gods Must Be Crazy ambayo ilimpa umaarufu duniani kote. Ni filamu ya ucheshi ya South Africa iliyoigizwa mnamo mwaka 1980, iliyoweza kuandikwa na kuongozwa na Jamie Uys. Katika vyanzo vya ndani vya South Africa vinadai filamu hii ni moja kati ya filamu iliyovunja rekodi ya mauzo katika kiwanda cha uigizaji nchini humo. Bushman ametoka kwenye utamaduni ambao ulikuwa haujui thamani ya fedha wala hauelewi matumizi yake. Walikuwa wanaishi katika jangwa la Kalahari kwa amani na furaha sana, wakiwa wanajihusisha na kilimo, ufugaji pamoja na uwindaji, ikiwa kama ndiyo shughuli zao kuu katika maisha yao. Bushman aliweza kuigiza movie ya Gods Must Be Crazy pasipo kujua kama anaweza kuingiza mamilioni ya pesa na kuwa maarufu ulimwenguni kote. Movie hii iliigizwa katika uhalisia sana katika jina lake, yaani miungu itakuwa na kichaa ama miungu itakuwa na wazimu. Tukijikumbusha kidogo maudhui ya filamu hii ilikuwa ni baada ya chupa ya Coca-Cola kutupwa kutoka angani katika ndege, na kipindi hicho wao walikuwa wakiamini sana katika miungu. Bushman aliamini chupa imetoka mbinguni, hivyo akawaza airudishe chupa hiyo ilikotoka. Akaanza safari ya kutafuta mwisho wa dunia ili aitupe chupa hiyo iliyozua migogoro katika jamii yake. Na hapo ndipo utamu ulipoweza kuzidi akiwa porini, mara afukuzwe na simba, mara afanyiwe hichi. Hayo ni machache tu kuhusu movie ya Gods Must Be Crazy. Lakini baadaye aliweza kutumia hela yake kujenga nyumba ya matofali yenye maji pamoja na umeme. Oh my God, bila kufahamu kama ameingiza mamilioni ya pesa. Filamu zake ziliingiza mapato mengi sana kwenye box office. Baada ya kustaafu uigizaji, aliamua kurejea Namibia na akawa mkulima wa kawaida wa mahindi na maharagwe, bila kusahau ufugaji wa ng'ombe. Maskini ya Mungu, bila kujua kama ameingiza mabilioni ya pesa, lakini yeye alilipwa dola 300 pekee katika movie ya kwanza ya Gods Must Be Crazy. Bushman aliweza kufariki Julai 5 ya mwaka 2003, ilikuwa ni Julai mosi, alienda kuwinda na hakuweza kurudi tena. Familia yake iliupata mwili wake siku 4 baadaye. Ameacha mke na watoto wake 6. Shukrani sana, na hiyo ni historia fupi kumhusu Bushman ama Shao kama wengi ambavyo tunamfahamu. Kama umetizama movie hii, kama wewe ni mkongwe kama mimi, tugonge cheers. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hii ni Real Time TV.